بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Leo ikiwa ni tarehe 11 mwezi wa Ramadhan mwaka wa 1440, tuendelea na silsila ya darasa za sira. Tulimalizia katika kikao kilichopita kuzungumzia an-nashatu ad-da'wi baada sulhi al-Hudaybiyah, nashati ya kidawa baada ya sulhu al-Hudaybiyah. Tukaeleza baadhi ya barua ambazo Mtume sallallahu alaihi wasallam alizituma kwa baadhi ya wafalme na majawabu aliyopata Mtume sallallahu alaihi wasallam kutoka kwa wafalme mbalimbali. Tulieleza kuwa zile barua tulizozisoma na yale yaliyotokea katika barua kama zile kutumwa ni mfano wa barua nyingi ambazo aliwahi kutuma Mtume sallallahu alayhi wasallam. Tukamalizia kuzungumzia nashat inayofungamana na da'wa, na tukaahidi kuwa leo biidhnillahi ta'ala tutaanza kuzungumzia an-nashat al-askari baada sulh al-Hudaybiyah, nashat ya kijeshi baada ya sulh al-Hudaybiyah. Kuna matukio ya vita ambayo yametokea baada ya sulh al-Hudaybiyah ambayo biidhnillahi ta'ala tutaanza kuyazungumzia kuanzia kikao chetu cha leo. Ikiwa tukio la kwanza ni Ghazwatul Ghaba au Ghazwatu Dhi-Qarad. Hivi vita vinavyojulikana kama Ghazwatul Ghaba au Ghazwatu Dhi-Qarad, ambavyo ndani yake biidhnillahi ta'ala tutaona kuwa masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam ni kama alivyoeleza Abdullah ibn Mas'ud radhiyallahu anhu, qaumun ikhtarahum Allah lisuhbati nabiyihi sallallahu alaihi wasallam, ni watu ambao Allah subhanahu wa ta'ala ndiye aliyewachagua kusuhubiana na mtume wake sallallahu alaihi wasallam na kumnusuru mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam. وهذه الغزوة حركة مطاردة. Ukiangalia vizuri vita hivi ni haraka ya kufukuza maadui dhidi ya kikundi katika kabila la Bani Fazara. Qamat bi'amali al-qarsana fi liqahi Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Kikundi katika kabila la Bani Fazara walisimama wakafanya unyakuzi na uwizi wa kuiba ngamia za Mtume sallallahu alayhi wasallam. Na wale ngamia walikuwa si ngamia wa kawaida, bali ni ngamia ambao wengine walikuwa tayari washazaa watoto, bimaana watoa maziwa, na kuna wengine ambao walikuwa na mimba katika wale ngamia. Wamekusanywa katika sehemu moja na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hao mabwana wakaja wakavamia na kuiba ngamia wale wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. وهي أول غزوة غزاها رسول الله صلى الله عليه وسلم بعد الحديبية وقبل خيبر. Na hivi ndivyo vita vya kwanza ambavyo Mtume sallallahu alaihi wasallam alipigana baina ya au baada ya sulh al-Hudaybiyah na vita vya Khaybar ambavyo tutavizungumzia mbele insha Allah taala kuanzia darsa ya kesho insha Allah. Lakini sasa tuko katika hivi vita vinavyojulikana kama Ghazwatul Ghaba ama Ghazwatu Dhi-Qarad.
Al-Imam al-Bukhari rahimahullahu ta'ala ametaja kuwa ameweka mlango katika sahihi yake kuwa vita hivi vilikuwa ni kabla ya ghazwatu Khaybar, na wako katika wanaovyuoni wa tarikh ambao walikwenda kuwa ilikuwa ni kabla ya hata sulhul Hudaybiyah, lakini kaul iliyotajwa katika sahihi al-Bukhari ndio sahihi. Kisa ambacho tutakitaja leo, wallahi lau kama hiki kisa hakikupokewa katika sahihi al-Bukhari, naogopa kungelikuwa na watu katika sisi wakisikia watasema ni dharban min al-khayal, ni kitu ambacho cha imagination tu, hakiwezekani kufanyika. Lakini ni kisa ambacho kimepokewa katika sahih. Kwa hivyo mimi nitasoma riwaya ambayo imepokewa katika sahih al-Bukhari, na atakayeeleza kisa hiki ni mwenyewe aliyebashir kile kisa, wala hakuna yeyote atakayebandika na kupandikiza chochote katika yale yaliyojiri katika vita hivi, kwa sababu ukitizama vita vyote vya Dhi-Qarad kuna mmoja katika masahaba ndiye anayejulikana kama batal wa vile vita, mmoja pekee katika masahaba. Kisha baadaye Mtume sallam akaja na masahaba wake kumsaidia katika vile vita, lakini asli ya vile vita vilipiganwa na sahaba mmoja peke yake, alisimama dhidi ya wale walikuja wakafanya uvamizi. Khulasatu riwayat an Salama ibn al-Akwa بطل هذه الغزوة رضي الله عنه أنه قال، سلمة ابن الأكوع رضي الله عنه ambaye ndiyo batal, Kiingereza wasema hero, sio, katika vita hivi, yeye mwenyewe aeleza asema, ba'atha Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bidhahrihi ma'a ghulamihi Rabah. Mtume sallallahu alaihi wasallam alimtuma mchungaji wake au msimamizi wa ngamia zake, ana wasaidizi wake, kwenda kuchunga ngamia zake, na huyu kijana ajulikana kama Rabah. Salama asema, wa ana ma'ahu bifarasi Abi Talha, na Salama ibn Akwa alikuwa yeye ndiyo msimamizi wa farasi wa Abu Talha radhiyallahu anhu wa arda. Kwa hivyo wakaenda na farasi wake pia pamoja na wao kulisha. Falamma asbahna idha Abdurrahman al-Fazari qad aghara ala adh-dhahri fastaqahu ajma' wa qatala ra'ihi. Tukipambaukiwa na asubuhi, bwana mmoja anayejulikana kama Abdurrahman al-Fazari atoka katika kabila la Bani Fazara amekuja na kundi lake, wameiba ngamia wote wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, wote, hawakubakisha hata mmoja. Kisha wakamuua mmoja katika wale wachungaji, si Rabah, lakini katika wale wasaidizi wake mmoja akauawa. Faqultu ya Rabah, Salama ibn Akwa akamwambia, ewe Rabah, khudh hadha alfaras faablighu Aba Talha, huyu farasi ni amana, siwezi kumtumia, chukua farasi mregeshe kwa Abu Talha, sababu ni amana nimepewa. Wa akhbir Rasul Allah sallallahu alaihi wasallam, kisha umpe habari ya yaliyojiri Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mwambie kuwa tumevamiwa wakaibiwa ngamia wake. Thumma qumtu ala akama, Salama ibn Akwa asema, kisha nikapanda juu ya kilima hivi, sehemu ya juu. Wastaqbaltu almadina, nikauelekea mji wa Madina. Fanadaitu thalathan, nikapiga ukelele mara tatu, ya sabaha. Na hii kumaanisha kuna vita tayari vimesimama, walikuwa wakitumia ile neno kuwajulisha watu. Thumma kharajtu, kisha nikatoka peke yangu, fi athari alqaumi. Sasa fahamu ni kitu kimoja, yule farasi amefanya nini? Amemregesha. Na wale waliokuja kuiba wamekuja na farasi, akawa yuwakimbia kwa miguu, kisha akawapata watu wako juu ya farasi. Salama ibn Akwa ajulikana kama Sabaq al-Khuyul, alikuwa wallahi akikimbia akimshinda farasi kwa mbio, kwa miguu yake, si hata mpanda juu ya farasi, yuwakimbia mtu kiumbe cha kimbia kweli kweli.
Akakimbia mpaka akawapata wale watu. Baada ya kuwa wameiba wakaondoka, hawakuwaona sio, wakaua. Akakimbia mpaka nikawapata wale majamaa. Qala thumma kharajtu fi athari alqaum armihim bin nabli. Tena sikukimbia tu, huku nawapiga mishale huku nakimbia. Sasa zaidi sasa, yani huku yakimbia huku yatoa mishale iwapiga kama yuko juu ya farasi, lakini watembea kwa miguu yake. Wa artajizu, huku nikisoma mashairi haya, beti ya mshairi, khudhha ana ibn al-aqwa wal yawmu yawmu ar-rudda, yani chukua hiyo mishale, ana ibn al-aqwa, mimi ndiyo Salama ibn al-Aqwa. Kisha akasema maneno wal yawmu yawmu ar-rudda. Nini maana yawmu ar-rudda? Wanaovyoni wa hadith wameeleza ili neno kwa maana nyingi sana. Mimi nitaeleza katika maana yake mbili au tatu. Wasema katika Waarabu wa Jahiliya kulikuwa na bwana mmoja bakhili sana, bakhili bakhili kikweli yani. Ana ngamia wake ambaye ana maziwa. Akawa kwa kuwa hataki mtu amuombe yale maziwa, ajua nikimkamua ile sauti ya kukamua maziwa jirani watasikia, waweza kuja wakaniambia na sisi pia twataka hayo maziwa. Akawa yuamnyonya mwenyewe yule ngamia, amnyonya yule ngamia ili anywe yale maziwa moja kwa moja. Rudha, yani wanyonya yale maziwa moja kwa moja ili jirani wasisikie kama yale maziwa yafanya nini, yakamuliwa. Sasa yule mtu alikuwa apigiwa mfano kwa uovu na ubakhili aliokuwa nao. Sasa Salama ni kama ambia leo ndio siku yao watu waovu, yani nawamaliza leo nyote nyinyi. Na wale wakimbia wako juu ya farasi, wamkimbia mtu mmoja peke yake. Na wengine wasema yawmur rudha ni kuwa tutajua leo ni nani aliyenyonyeshwa katika vita kuanzia udogoni mpaka ukubwani, katika mimi na nyinyi, nani anayevifahamu vita kisawasawa. Na leo mimi nitawaonyesha kama mimi mmeleleka katika vita. Na ni kweli Salama radhiallahu anhu alikuwa akisifika na ushujaa wa ajabu sana, na alikuwa na haraka sana katika kukimbia kwake, yani alikuwa na speed kama wasemavyo, na pia katika kupigana kwa upanga kwake alikuwa haraka sana, yani mfano ambao hauelezeki. Nafikiri sijui kama tumetaja katika sulhul Hudaybiyah walipokuwa masahaba baada ya sulhu kila mmoja ameketi sehemu yake, au kabla ya sulhu wamekaa. Asema nikaenda kujilaza chini ya mti, na walikuwa washirikina wawili wamelala pale, wakaangika panga zao juu ya mti, kisha wakaanza kumtusi Mtume sallallahu alaihi wasallam. Likawa hilo jambo mimi lanikera sana. Walipozidi akaruka Salama, asema nikashika zile panga zao zote kwa mkono mmoja kwa upepesi wa macho. Kisha wale jamaa wakitaka kuenuka, asema wallahi atakayenyanyua kichwa na kiangusha chini. Alikuwa amelala kiasi cha kuchukua panga na kuwa juu yao na kuambia atakayenyanyua kichwa na angusha kichwa chini. Kisha akawafunga akawapeleka kwa Mtume sallam. Mtume sallam akawasamehe. Lakini tuona kuwa huyu bwana alikuwa asifika na ushujaa sana radhiallahu anhu wa ardha. Kwa hivyo akawa yuwafukuza wale watu akiwapiga mishale huko akiusoma huu beti, khudhha ana ibn al-akwa wal yawmu yawmu ar-rudda ay li'am, leo ni siku ya watu waovu kumalizwa. Fa wallahi ma ziltu armihim, sema wallahi sikuacha kuwarushia mishale huku nawafukuza. Fa idha raja'a ilayya farisun, mmoja wao akigeuka juu ya farasi wake anigeukia mimi anifuata. Jalastu fi asli shajar, natafuta mti najificha nyuma ya mti. Thumma ramaituhu fa'affartu bihi, kisha namtupia mishale yule bwana mpaka yofanya nini, na yeye pia iwageuza. Hatta idha dakhalu fi tadayuqi aljabal alautuhu, mpaka wakafika katika sehemu ya njia nyembamba baina ya majabali mawili, mimi nikapanda juu ya jabali. Faja'altu urdihim bilhijara, nikawa nawapiga kwa mawe. Sasa naokota mawe juu ya majabali narusha, wao wako chini. Fama ziltu kadhalika atba'uhum Hatta ma khalaqa Allahu ta'ala min ba'irin min dhahri Rasul sallam illa khallaftuhu wara'a dhahri, nikaendelea kuwachapa na mawe wale mpaka sikubakisha ngamia yoyote aliyeumbwa na Allah katika wale ngamia wa Mtume sallam isipokuwa wamemwacha nyuma, yani baina yangu mimi na wao. Kwa hivyo tayari ashawapokonya ngamia wote, mtu mmoja peke yake, bado hajakuja mtu kumsaidia, yuko peke yake radhiallahu anhu wa arda. Wa khallau baini wa bainahu, wakaniwacha baina mimi na ngamia za Mtume sallama ziko nyuma. Thumma ittaba'tuhum urmihim, nikaendelea kuwafuata. Hii katika lugha ya kisasa ya wahuni, jamaa waweza kumuona mtu kama wasema nini, ah, huyu mtu nuksi huyu, yani da hivi anavyotufuata. Na ni kweli waliulizwa wakasema hadha rajul, wasema shu'm, huyu mtu nuksi huyu hapa juu, heshi kutufuata nyuma, na sijui kwa nini twashindwa kumfuata kama tutakavyoona hapa mbele. Hatta alqaw akthar min 30 burda, walivyozidiwa wakaanza kutupa nguo. Sasa walikuwa wamebeba nguo burda zile vitambara, wakawa watupa zile burad, waziangusha nyuma. Wa 30 rumhan, na mikuki 30 wakaiangusha nyuma. Yastakhifun, kwa nini wafanye hivyo? Ili wawe wepesi wamkimbie Salama radhiyallahu anhu arda, wakawa waangusha vitu. Wala yatrahuna shay'an illa ja'altu alayhi araman min alhijara ya'rifuha Rasulullah sallallahu alayhi wasallam wa ashabu, hawaangushi kitu isipokuwa mimi nakusanya kusanya, naweka kando, naweka mawe juu, ili Mtume sallam akija nyuma ataona, achukue zile vitu, sababu itakuwa ni ghanima. Hatta atau mutadhayiqan min thaniyatin, mpaka wakafikia mahali wakawa na sehemu nyembamba kabisa katikati ya majabali. Fajalasu yataghaddaun, wamechoka mchana mzima mtu wafuata, wakakaa chini wakaanza kula wale mabwana. Wajalastu ala ra'si qarn, na mimi nikakaa juu ya jabali na watizama kidogo wapumzika, na yeye pia akapumzika juu ya jabali huko yaangalia, waache wale, wakimaliza kula mimi nao akawacha. Fasaida ilayya minhum arba'atun fil jabal, na hii ilitokea kuwa alipita bwana mmoja akawaona wachovu kweli, akamwambia nyinyi mna nini? Akamwambia kuna mtu kule, subhanallah, huyu watufuata mchana mzima na miguu achoki. Wakamwambia ni shum, yani ni kama nuksi, atufuata kila twendako. Sasa yule bwana akamwambia kwani mwashindwa? Watu watatu wanne si waende wakammalize kule, alafu muendelee na safari yenu. Wakatokea watu wangapi? Wanne. Wakasema kweli, wacha tumfuate, si yuko pale juu ya jabali. Wakaenda wakapanda juu ya jabali mpaka kwa Salama ibn al-Aqwa. Qultu, walivofika pale juu wako kiasi waweza kumsikia azungumza, kawauliza hal taarifunani, nyinyi mwanijua? Wajua kule kwetu majengo, jamaa kama kuogopa wakwambia wewe wajua, wewe uliza uliza kule utasikia, lakini huyu si wanijua, uliza kwa sababu washaona mfano. Sasa wafukuza kutoka huko, wauliza tu, nyinyi mwanijua mimi? Hal taarifunani ana Salama ibn al-Akwa. Sijui kama mshamsikia mtu aitwa Salama ibn al-Akwa, ndio mimi. Wallahi la atlubu rajulan minkum illa adraktuhu, hakuna yeyote hapa ana mbio kuliko mimi. Nikianza kufukuza hapa kila mtu nitamshika hapa. Wala yatlubuni fayudrikuni, na hakuna mtu nikianza kukimbia mimi hapa atanipata. Hamnishiki, hata mkawa juu ya farasi pia hamfikii Salama. Na hili si tukio la kwanza. Mtume sallama katika kitabu al-At'ima ukisoma kuna hadithi raa arnaban, na hii ni katika hadithi ya uhalali wa kula sungura. Aliona sungura, hakutuma yote katika masahaba, akamwambia ya Salama, sungura huyo. Akamfukuza, akamshika kwa masikio yake. Sungura si yakimbia, yeye apita kwa kando yake, amshika kwenye masikio kisha amletea Mtume sallallahu alaihi wasallam. Yani yajulikana kuwa ni mtu wa aina gani na sifa zake zajulikana. Ndio maana akawauliza hal taarifunani, nyinyi mwanijua mimi ni nani? Simfukuzi yoyote akanishinda mbio katika nyinyi, wala nikikimbia hapa hakuna mtu aweza kunishika. Wale jamaa wakasema sadaqta, umesema kweli.
Umesema kweli kwa sababu tushakuona. Faraja'u, wakaogopa wakarudi zao chini. Fama barihtu makani hatta ra'aytu fawaris rasulillahi sallallahu alayhi wasallam yatakhallaluna ash-shajar. Sikuondoka mahala pangu mpaka nikaona Mtume sallam na kikosi chake juu ya farasi waanza kupita pita katikati ya miti waja. Fa idha awwaluhum Akhram radiyallahu anhu wa ardhah, wa kwanza akawa ni Akhram radiyallahu anhu wa ardhah. Salam ibn Akwa akamzuia, akamwambia usiende, wale watakuua wale, usiende wewe, kwa sababu yeye wajua ile hali waliokuwa nayo. Qala in kunta tu'minu billahi wal yawmil akhir fala tahrimni shahada, ikiwa wewe muamini Allah na siku ya mwisho usinikatalie shahada, pengine Allah ameniandikia nife katika mikono yao wale niwe shahidi. Akhram yuko mbele, wa ala ithrihi Abu Qatada, nyuma yake yuko Abu Qatada, wa ala ithrihi al-Miqdad ibn al-Aswad. Al-Akhram akatoka, manake alipomwambia yale maneno akamwacha, akakimbia mpaka akamfikia Abdurrahman al-Fazari. Fa'aqara bi Abdurrahman farasahu, na walikuwa Waarabu wakikasirika katika vita, akiwa yuingia katika vita arudi nyuma, akishuka yuamkata miguu farasi wake, yani mimi sirudi tena huko. Kwa hivyo akashuka Akhram akamkata miguu farasi wake, kisha akaanza kupambana na Abdurrahman. Wata'anahu Abdurrahman birumhin faqatalahu, akamdunga Abdurrahman, akamdunga al-Akhram radhiyallahu anhu kwa mkuki, akafa pale pale, kama vile kile alichokuwa kikitamani akakipata. Kwa hivyo akapata shahada katika vita hivi. Watahawala ala farasihi ولحق أبو قتادة بعبد الرحمن فطعنه فقتله. أبو قتادة رضي الله عنه الأنصاري akamfukuza Abdurrahman al-Fazari katika farasi wake mpaka akampata, akamlipiza kwa kumuua. Yeye ndiye alimuua al-Akhram, yeye akamuua Abu Qatada radhiyallahu anhu. Wa walla al-qaumu mudbirin, jamaa wote wale wa Bani Fazara wakaanza kukimbia sasa, yule kiongozi wao shauawa. Fatabi'tuhum a'du ala rijli, Salama atilia mkazo, nikaendelea kuwafuata nakimbia kwa miguu yangu, si ati nilipanda tena farasi, bado nakimbia kwa miguu yangu, naendelea kuwafuata. Hatta ya'dilu qabla ghurubi shamsi ila shi'bin fihi ma, mpaka wakafikia katika bonde kabla ya maghrib, kuna maji pale. Yuqalu lahu Dhi-Qarad, na ndio sababu ya kuitwa hivi vita ghazwatu Dhi-Qarad, sababu ile sehemu ilikuwa na maji yaitwa Dhi-Qarad. Wakashukia pale liyashrabu minhu wa hum utashun, wataka kunywa katika yale maji, wana kiu kweli kweli. Sasa ikiwa wao wana kiu, huyo aliyofukuza kwa miguu atakuwaje? Wao wako juu ya farasi, wana kiu, na Salamatul Akwa awafukuza nyuma. Asema faajlaituhum anhu, nikawafukuza kutoka katika ile sehemu yenye maji, piga mishale mpaka wakaondoka. Fama dhaqu qatratan minhu, sikuacha hawakuonja hata tone katika yale maji, kawaondoa katika yale maji. Walahiqani Rasulullah sallam, walahiqani Rasulullah sallam wal khailu ishaan, Mtume sallam akanipata na kikosi chake cha farasi wakati wa isha, yani ishaingia usiku. Faqultu ya Rasulullah innal qauma utashun, wale mabwana nimeondoa hapa wana kiu kweli kweli. Falau ba'athtani fi mi'ati rajulin istanqadhtu ma 'indahum min as-sarh, nipe mimi watu 100 peke yake, nitakwenda kule na niopokonye mpaka mbuzi zao na farasi na kila kitu. Nipe watu 100 peke yake ya Rasulullah, we baki uniache mimi na hao watu 100 twende. Waqala wa akhadtu bi'anaqi alqaum, kisha nitakatakata shingo zao. Kifika kule pia sichukui peke yake, na shingo zao nitawakatakata hao wote. Nipe mimi kikosi cha watu 100 peke yake. Faqala ya ibn al-Akwa malakta faasjih, ya ibn al-Akwa, ushawashinda bwana, wasamehe, wawache.
Tosha hapo ulipofikia, si ushatoa ngamia zote eh? Yule bwana aliyeua si ameuawa pia eh? Tena wameangusha na vitu pia umepata, basi wawache, tosha pale ulipofikia, achana nao, haina haja. Thumma qal, kisha Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, khairu fursanina alyawm Abu Qatada, wabora katika waliopigana juu ya farasi leo katika sisi ni Abu Qatada radhiyallahu anhu. Wa khairu rijalatina Salama, na wabora katika waliopigana kwa miguu leo ni Abu Salama radhiyallahu Salama ibn Akwa radhiyallahu anhu wa arda. Qala wa a'tani sahmain, katika zile ngawira Mtume sallam katika shia yake akampa mara mbili, yani wenzake akipata moja yeye akapewa mara mbili, sahmu rajil wa sahmu faris, akapewa share ya yule aliyepigana kwa kutembea na akapewa share pia ya kupigana kama yuko juu ya farasi. Kisha akapata fadhila kubwa, hani'an lahu radiyallahu anhu ardah. Asema wa ardafani waraahu ala al-adhba'i raji'ina ila al-Madina, Mtume sallam akanipandisha juu ya ngamia wake al-adhba, na usi al-qaswa. Al-qaswa ni ngamia mwingine na al-adhba ni mwingine, na tulitaja kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam wanyama wake alikuwa akiwapa majina, na hii ni sunna kuwapa majina wanyama, kuwapa majina wanyama alikuwa akifanya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Akapanda ngamia pamoja na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam katika vita hivi alipotoka alimweka kiongozi Madina Abdullah ibn Ummi Maktum radhiyallahu anhu wa ardhah, na aliyeshika bendera ya Ghazwat al-Ghaba au Ghazwat Dhi-Qarad Al-Miqdad ibn Amr radhiyallahu anhu wa ardhah. Hii ni kwa kifupi vita vya vinavyojulikana kama Ghazwatu Dhi-Qarad ama Ghazwatu al-Ghaba. Biidhnillahi ta'ala katika kikao cha kesho kuendelea, sababu kidogo tutazungumzia kwa urefu, tutaanza Ghazwatu Khaybar wa Wadi al-Qura, vita vya Khaybar tutaanza kuzungumzia biidhnillahi ta'ala katika kikao cha kesho. Naktafi bihadha alqadr, wallahu ta'ala a'lam. Subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wa barakallahu fikum.